Yes, of course. Ukizungumzia klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi Afrika, Afrika Mashariki, Tanzania kiujumla, basi ukosi kuizungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935 ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania, huku ofisi zake ziko pale JSM Saramanda Tower, mitaa ya Posta. Hapa si nyingine bali nazungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935 Dar es Salaam Young Africans, na ubora ambao binafsi wamekuwa nao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya, kimekuwa kikitake over like never before katika mitandao ya kijamii. Dar es Salaam Young Africans ni moja ya klabu ambacho kimekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, ubora wake umekuwa haumithiliki, umekuwa ukifanya vizuri katika kila kukicha na kila mtu amekuwa kikipa kongore na ubora wa kila kitu. Rais wao Engineer Hersi Said amekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuendesha klabu hiyo ambayo imekuwa iko bora zaidi kwelikweli Afrika. Ni miongoni mwa klabu ambayo inasifika kwelikweli. Big up kwa kile ambacho amekifanya. By the way, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Wengi wametamani kujua, pengine niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli, na wengi wamesema kwamba hili swala nilizungumzia ni serikali ya kimya, na tutazungumza mengi sana kuhusu swala zima kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Leo tutamzungumzia kiungo Messi mweusi, ambapo huyu ni namba 10. Hapa si mwingine bali namzungumzia Stephane Aziz Ki Mbukinabe, Burkina Faso mmoja ambaye yuko vizuri kweli kweli, ambaye anachezea katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans na nation team yake ni Burkina Faso. By the way, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na ubora ambao anaonyesha sasa hivi, nikizungumzia 2023 2024 umekuwa uko bora zaidi. Nimesema kwamba amekuwa akifanya vizuri kila kukicha na mambo ambayo amekuwa ameyafanya amekuwa yako very good. Nimekuwa nikimpa kongole kila siku na nimekuwa nikisema kwamba huyu anafaa ni miongoni mwa watu ambao ni mfano wa kuigwa Afrika kutokana na ubora wake, afya yake iko good kweli kweli, ukishuhudia miguu yake iko very good kweli kweli. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi na utakuwa hujachelewa zaidi. Kupitia Rich Media tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Muhimu zaidi ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania utuambie unatutazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu bana, tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu bana, tuambie unatutazama kutusikiliza kutoka nchi gani. Sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Media. Afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema kuwa kiungo mshambuliaji wao Aziz Ki atakuwa sehemu ya msafara wa wachezaji ambao wataondoka hapa Dar es Salaam Tanzania kwenda Rwanda, ila ataungana wenzake nchini Rwanda baada ya kumaliza majukumu yake ya timu ya taifa ambayo ipo Ufaransa, ambapo ipo Ufaransa. Yes. Ikumbuke kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuondoka Septemba 14, 2023 kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Sasa by the way, tumesikia taarifa, tunafahamu kwamba kule Ufaransa kulikuwa, amini Morocco, kulikuwa na tetemeko la ardhi, tetemeko ambalo limekuwa likiwashtua wengi, wadau wengi wameshtuka kuhusu tetemeko hilo ambapo wamefariki watu 2000. Of course bwana ametoa jina lake lihimidiwe huko mitaa ya Morocco kwelikweli. Of course tetemeko hilo lilikuwa limemkwamisha bwana Mbukinabe mmoja. Sasa hiyo ni according to afisa habari, huenda safiri na wachezaji kwa muda, ambapo yeye mwenyewe afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria amekiri kusema kwamba huenda asafiri na wenzake kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kuelekea Rwanda, basi mpaka majukumu yake yatapomalizika huko Ufaransa, ambapo timu imekimbia Ufaransa ya timu ya taifa, nikizungumzia nation team ya Burkina Faso, kwamba mazungumzo yakikamilika kuwa safi kabisa, basi huenda akarejea katika kikosi na huenda akapangwa na kocha, kwa sababu Hajapata zile program za kocha ambazo binafsi Miguel Gamondi amekuwa akizifundisha, na ubora sasa hivi wa Miguel Gamondi umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya, basi kimekuwa kikitake over like never before katika mitandao ya kijamii. By the way, tumezungumza mengi kweli kweli, na mechi itakuwa ni mechi moja kukata na shoka, na bwana nikwambie kwamba msimamizi ambaye ataenda kusimamia mechi hiyo itakuwa ni msimamizi mmoja mgumu kweli kweli kutoka Madagascar. So poa kweli kweli, na jina lake limekuwa likitrendi sana katika mitandao ya kijamii ambapo leo rasmi wa CAF wamemtangaza msimamizi ambaye atasimamia, anaitwa Adrofetra. Huyu ndio msimamizi ambaye atasimamia mchezo. Majina yote matatu yanaitwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemtangaza Adrofetra la Kotojaona, raia wa Madagascar, kuwa mwamuzi wa kati wa mchezo baina ya Al Merrikh dhidi ya Young Africans utafanyika Rwanda, utakaopigwa Jumamosi Septemba 16 Kigali nchini Rwanda, katika dimba la Pele Stadium huko nchini Rwanda. Sasa ndivyo ambavyo msimamizi ambaye amekuwa na status kubwa kweli kweli, CV zake zimekuwa zikifanya vizuri. Wengi wamekuwa wakiniambia kwamba issue imekaje na hivi, Stephane Aziz Ki akikosa mchezo atakuwaje? Imekuwa ni miongoni mwa nyakati ambazo zimekuwa ngumu kweli kweli. Pacome na namba sawa na Stephane Aziz Ki, na ubora wao kote umekuwa uko very good kweli kweli. Tushuhudie mchezo ambao utakuwaje. Mchezo huo utafanyika saa 10 kamili Rwanda, by the way, kule ambapo itafanyika tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, Jumamosi tulivu. Tutashuhudia mchezo ambao utakutanisha wababe hao wawili, nikizungumzia mbabe ambaye amezaliwa mwaka 1935 Dar es Salaam Young Africans, bingwa wa kihistoria hapa, amekuwa akifanya vizuri, amekuwa akijizorea makombe, nikisema kwamba mabingwa mara 29, mabingwa msimu uliopita 2022, 2023, basi wamefanya vizuri kwelikweli. Wako ligi ya mabingwa ambapo tarehe 16 watakaribishwa na Al Merrikh huko nchini Rwanda, na mpira utakuwa ni pila moja baraa kwelikweli. Pila Gamondi wamejipanga kwelikweli. Leo tumeshuhudia press conference ya maafisa habari, afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Ali Shabani Kamwe, ambapo alikuwa na kitabu cha mbinu za kocha Gamondi, lakini pia afisa habari wa Singida Fountain Gate FC Masanza na alikuwa pale, lakini pia afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi na alikuwa pale, ambapo wao wote wanasikilizia kumpa support Singida Fountain Gate, ambapo mechi yake itafanyika tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. By the way, naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Pengine Stephane Aziz Ki unamwombea acheze, au pengine ni kipi ambacho cha kumzungumzia Stephane Aziz Ki na ubora ambao alikopo nao umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli, nikizungumzia 2023 2024. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku.